Mbie basi. Kwema.
Ah, safi. Naona unawajibika.
Basi unajua asubuhi. Tunaosha misuli kidogo.
Ndio. We bwana samahani. We kwani mwenyeji wako kabisa hapa mjini hapa, wenyeji wenu wapi? Hapa mimi. Yaani familia yako, ndugu zako, wewe wenyeji wako wapi?
Yaani sijakuelewa wenyeji kivipi yani?
Yaani wewe hapa Dar es Salaam una ndugu?
Dar es Salaam ndugu ninao.
Wana nyumba.
Wengine wana nyumba, wengine wampanga.
Wewe kwa hiyo wewe huwezi kukaa kwa ndugu zako huwezi.
Si unajua kwa ndugu mieusho, yani kwa ndugu huwezi kujiachia vile inavyotakiwa.
Wewe unataka ukakae kwa nyumba za watu ujiachie.
Alafu mimi mtu mzima saizi natakiwa nikae kwangu, niwe free, niwe nafanya mambo yangu.
Sasa mbona ukae kwako? Unakaa kwa watu?
Si nalipa kodi?
Ah.
Nalipa kodi, ukilipa kodi sehemu ni kwako.
Kumbe
Ufunguo unatembea naye mwenyewe, kwa hiyo ni kwangu.
kwako. Okay. Se? Kwa umepanga chumba, umepanga jimu.
Yaani si nimepanga lakini si mazoezi tu naika mwili sawa.
Kwa umepanga chumba, umetengeneza jimu na unatumia na kiwanja.
Yaani mimi chumba changu seki.
Ehe.
Na hapa nikiamka sasa nafagia. Kwa hiyo eneo lote hili ni kwangu, yani hapa kwangu.
Lako. Kwa sababu nimekupangisha chumba, nimekupangisha na uwanja.
Sinafanya usafi hapa.
Wewe kufanya usafi si zamu yako? Au unataka usafi akufanyie nani? Kuna mtu ulomuoa humu ndani? Kuna mtu ulomuoa humu ndani akufanyia usafi? Wewe unataka ufanye usafi eneo lako?
Ndio.
Ehe.
Na ndio maana nafanya na mazoezi kidogo.
Sasa kwanza ili dude kaitengeneza nani?
Hili nimetengeneza mwenyewe.
Lengo la kutengeneza chuma nyumbani kwangu, unataka ufungue depo au unataka ufungue jimu?
Yaani hapa unaweka tu mwili fiti, yani unakuwa yani nisiwe kama hivi. Yani umeona wewe jinsi ulivyo hivi? Yaani mimi sitaki kuwa kama hivi. Ndio maana natengeneza six pack na nini. Yaani kama hivi kiukweli kama mimi kijana haipendezi.
Ah. Nyumbani kwangu mimi. Musa unaama.
Sasa naamaje?
Nyumbani kwangu mimi bwana Musa unaama. Kwa kweli tu siwezi kuishi na haramia. Wewe ni haramia. Kwa sababu unafanya shughuli ngumu, unabeba chuma, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Wewe sio mwizi. Wewe sio jambazi.
Mimi si unajua nafanya kazi.
Kwangu kai.
Mimi si nafanya kazi kiwandani.
We kiwanda na machuma chuma pina wapi? Bora ungesema wewe ni bodybuilder, bora ungesema wewe ni nini hawa? Mabouncer wa kulinda kwenye mageti ya mabaa. Wewe unafanya kazi kiwandani, aya unaenda kubeba vile vikatoni tu vya juice, unaenda kubeba machuma kama wewe mwizi. Mimi siwezi kuishi na mafisadi, mahasadi nyumbani kwangu siishi nao. Musa unaama.
Yaani hapo
Kwangu unaama.
sababu kubwa mimi ya kwama ni ipi?
Uwezi ukafungua gym nyumbani kwangu. Kesho na kesho kutwa utaniletea hapa watu waanze kupiga jab light nyumbani kwangu. Sitaki.
Lakini wewe si unapata ulinzi, yani kwamba mimi
Ulinzi wa nini? Nimeomba ulinzi? Nimeomba ulinzi? Mimi nimeomba ulinzi. Wewe ukiniangalia mimi nataka mtu anilinde hapa. Mimi nataka mtu anilinde. Unaama. Musa kwangu unaama. Yaani na nikisema hivyo mwezi huu ukiisha unahama. Sitaki kodi yako. Hata mambo ya kishenzi hapa. Wewe unashindwa kufanya vitu vyote vya maana, unakuja unaeka kama chuma hapo una yaani wewe unabeba chuma nyumbani kwangu. Wataka unikabe? Wewe unataka unikabe?
yani naweka tu mwili kwenye
Mwili uweke sawa wapi? Kuna siku utaning'iniza mlangoni usilipe kodi yangu bwana una. Kwanza nimegaili Musa naenda kwa mjumbe unahama.
Allah! Allah! Allah!
Hivyo mwanamke gani ambaye unashindwa kufikiria na kubajeti kitu? Eh? Yaani wewe unapenda wewe upendeze, uvae vizuri, uonekane, mashoga zako akikuona waone kabisa wewe uko na mwanaume ambaye anakuvalisha vizuri. Haki ya Mungu, huyu mwanamke taila sana. Yaani wewe utaila sana yani. Labda nikwambie kwa ufupi. Mimi enzi zangu mimi kabla sijakupata wewe. Mimi nilikuwa bisho, sharobaro mmoja ni safi sana. Yaani ningekuwa, yaani nikiwa na hela tu sio 300,000 400,000 nakimbilia town. Nachukua vingwasu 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 na mimi naanza kuonekana kwa watu. Lakini baada ya kuingia kwenye majukumu ya kujua kwamba mimi naishi na wewe kama mke wangu, ndio maana nimepunguza hivyo vitu. Lakini wewe hivyo vitu ndio unavianzisha sasa. Sasa huko tutafika kweli? Eh? Tutafika kweli? Hela yote unaenda kuichezea wewe kwenye kuvaa. Kwa huko kuvaa kuna kusaidia nini? Unamtamanisha nani? Basi vaa nivalie mimi mumeo, nunua nguo ambazo zinastahiki kabisa kwa mumeo. Ununue, unanunua nguo za kustahiki na vijana wengine. Maana yake nini?
Asa jamani Kevo, mimi nisivae, yaani nisipovaa nitakuwaje? Lazima nivae nipendeze, nikivaa nikipendeza mwenyewe unanitamani tena.
Nani anakutamani tena?
Nianze kuvaa vijora ili nichakae uniache?
Yaani huyu mwanamke mpumbavu kweli, eti oh, mimi nikivaa unanitamani tena.
Ah, sio kweli.
Wewe mimi niwe nakutamani tena wewe mke wangu.
Ndio.
Yaani wewe mke wangu afu nikutamani tena. Sio kwamba niendelee nikutamani tena. Yaani sasa kama nakuapproach wewe upya. Nisikilize sasa nikwambie kwa makini. Elewa hichi kitu ninachokuambia. Mimi masuala ya kipumbavu sitaki. Sio kwamba umekaa shule hujasoma hisabati, umesoma Kiswahili na English ili mradi uje kufika Dubai, uje kufika wapi, hisabati hujasoma. Ujue mimi nashangaa sana vijana mke vingi vinavyojifanya vislay queen, hisabati hawajasoma, hesabu hawazijui kwenye akili zao. Wao wanachojua Kiswahili na Kiingereza. Yes, no, no, yes. Basi na kufika Dubai wakananiliwa wafanye mambo yao. Sasa nisikilize nikwambie. Na nimekuja kukuongelesha huku kwa sababu una bahati sana ile nyumba haina signboard. Ndio maana nimekuleta huku niongee na wewe huku, kwa sababu ya majirani wataleta shauku ya kuombelezea wewe, kwa sababu mimi majirani nawajua. Majirani wanapenda sana habari za umbea umbea. Mtu akiwa anagombana na mwanamke wake wanajifanya anaingilia, "Ai shemeji, muache huyo, sio na nini." Sasa nisikilize nikwambie. Kwa maisha haya tunaenda nayo, hata hao watoto wetu watakuja kupata tabu. Nakwambia hivyo, usiletee dharau, nitakuwasha kibao je, unanitia hasira.
Hivi kumbe unafikiria swala la kuzaa? Mimi hata liko kwenye akili yangu.
Nini?
Hilo swala la kuzaa hata alipo kwenye akili yangu. Yaani kwenye akili yangu ni kuvaa, kupendeza. Kuzaa mwakani.
Ya mama. Yaani sijui nimeoa mwanamke aina gani.
Wewe toka lini ukaona mimi naanza kubeba mimba sasa hivi nakubebea wewe mimba? Sio kweli.
Sijui nimeoa mwanamke wa aina gani. Yaani sijui. Mimi?
Ah, huyo.
Yaani sijui nimeoa mwanamke wa aina gani, mwanamke mpumbavu. Unamjua yule?
Ah, mimi simjui bwana.
Vipi blaza, unaleta mimi?
Ah, huyu hapa namuita.
Huyo?
Eh, huyo.
Wewe unamjua yule? Ndio maana anatoka kukulalamikia sasa hivi hapa, nguo zako unazovaa pale, anakuita na kujua yule. Oa blaza.
Msitulie huyu nani huyu sister. Samahani.
Anakuita wewe. Anakujua yule.
Mimi
Uende ukafanye nini? Uende
Umesikia?
unamsikiliza binadamu eh?
ukafanye nini? Nisikilize wewe. Hebu rudi hapa. Rudi hapa.
Dakika mbili tu kuna kitu nilikuwa nataka nimuulize.
Unajilegeza, si ndio? Kaa hapa.
Umesikia? Dakika mbili tu nilikuwa nataka niongee naye huyo.
Ehe.
Kwema lakini. Mambo mzima wewe.
Poa. Mimi asante.
Umependeza. Hii nini jani?
Basi tutakuwa majani yamedondoka juu.
Aisee. Kuwa na uangalifu bwana, usije ukatembea hapo ukakaa na majani kichwani nini akaja akakuharibia muonekano. Na hivyo ulivyo mzuri nashangaa umesimama hapa.
Amna.
Safi lakini.
Safi kabisa.
Mimi nilipokuona pale nikasema mtoto gani mbona hapa mtaani kwetu simuoni muoni?
Yes, kwa sababu najitunza, navaa nini, napendeza.
Ah, yani ni kweli of course mtaa wengi wanakaa watu nani walioolewa wazee wazee, ila wewe ni mtu tofauti sana. Ndio maana nikasema ah wow. Ila umesikia? Samahani mwanangu, au sio? Huyu nilivyomuona kiukweli nimetokea kumuelewa. Sasa nikasema ngoja nimuite pembeni niongee naye. Najua nakuvunjia heshima, naongea na dada yako mbele yako. Ndio maana nilikuwa nataka nimuite tu pembeni hivi kidogo niongee naye hata dakika mbili tu. Naomba sana. Nazungumza naye tu kidogo na mazungumzo naye machache sana.
Amna, tuzungumzie tu hapa hapa.
Ah, tutamvunjia heshima kaka yako kwa sababu unajua huyu ni kaka yako.
Sasa kama ni kaka yako na kuna maneno mengine anaweza akawa sio lugha nzuri mbele ya kaka yako. Kwa hiyo nilikuwa nataka tutoke kidogo tuzungumze, ni muda tu mfupi. Wala siwezi kutumia muda mrefu.
Amna, wewe ongea tu. Ongea tu hapa hapa tu, sijali.
Anajiamini nini huyo?
Tatizo ni kwamba sisi ambayo watu wenye hekima, umesikia?
Yaani huyu jamaa anajiamini nini?
Watu wenye hekima hatutakiwi tuongee
Anajiamini nini? Yaani mimi mdogo.
maneno fulani hivi mbele ya ndugu labda kama hivi, unajua? Yes, ila kuna wakati ukifika hata mabusu unaweza ukapigana mbele ya kaka yako, lakini kwa sasa hivi itakuwa sio.
Ili muone kwanza upepo wake atakapoanza kuchakaa hapa. Oi. Mwanangu, labda wewe kaa huku nyuma yangu, kaa huku nyuma yangu ili ninapoanza kumwaga damu, damu zisikurukie kama ushahidi, sawa? Nisikilize mwanangu, nikwambie. Unajua uko pale umepiga mirunzi kama unaita mbwa, afu nakuuliza unaniita mimi mwanaume mwenzio, kumbe unamuita mwanamke. Oa mimi huyu mke wangu ujue. Umekuja hapo anaanza kuongea dharau nini eti oh dada yako sijui nini. Oa mwanangu, nitakuja kuvunjiana heshima ndugu yako. Ndugu yangu nitakuja kuvunjiana heshima, unajua nimekusikiliza muda mwingi. Alafu na wewe fala unakaa hapo unajilegeza, si ndo maana yake? Unaletea dharau, yani umekaa umejilegeza na huyu, si ndio? Au kwa kuwa kavaa suti nini unajikuta leo unamwona huyu mdoni. Oa nitakufuru. Oa nisikilize mwanangu blaza.
Oh, samahani.
Mimi sipendi dharau juu kwenye maisha yangu.
No, unajua mimi mwenyewe sipendi kudharaulika na ndio maana sipendi kumdharau mtu.
Ehe. Eh.
Lakini the way mlivyokuwa mmekaa, si ndio?
Ehe, ehe.
The way unajua couple inajulikana. Yaani sehemu yote unapokuta couple imekaa, kuna muonekano kabisa kwamba couple ile pale imekaa.
Eh.
Lakini nyinyi mlivyokaa hapa ni kama mafuta na maji, yani hamfanani kuwa couple. Ndio maana nikasema wale watakuwa ndugu, huyu atakuwa kaka yake.
Oa huyu mbona anatadharau?
Ndio maana nikasema yes.
Wewe wenyewe mnajuana, si ndio?
Mimi sijui.
Mnajuana, si ndio? Oa huyu unamjua, si ndio? Ah, wewe niambie tu ukweli, huyu unamjua?
Hapana, simjui, lakini ndio nilikuwa nataka nifahamiane naye zaidi.
Huyu mjui? Sasa huyu mimi mke wangu sasa blaza, wewe unanitaja mimi mdogo wako. Wewe unanitaja mimi huyu dada yangu. Mimi huyu mke wangu babu, nitakufumua kizazi mwanangu. Hii asubuhi ujue tusichanganyane ujue. Huyu mwanamke katoka kunichanganya naona nichanganya blaza.
Yaani kaka, usitumie sauti kubwa, kuna watu saizi wengine bado wanapumzika.
Nini?
Mimi nilivyokuwa nimewaona kiukweli kabisa
Oh, huyu kumbe bado yuko serious yule mwanangu. Huyu kumbe bado yuko serious ujue.
hamfanani kabisa kuwa mke na mume. Umesikia kaka? Mimi nakusema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nakwambia msema kweli, mpenzi wa Mungu, unaweza ukanidhuru, lakini kumbe mimi naongea.
Sikiliza. Oa, nisikilize wewe njoo. Oa wewe kidali mwanangu, wewe utatafutana. Wewe naweza nikakupata popote kule. Wewe sogea, ongoza nyumbani. Ongoza nyumbani, nitakutia tufali la kichwa. Kuku wa kienyeji anataga mayai.